إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، لقد أخرج الإمام الترمذي رحمه الله تعالى من حديث الصحابي الجليل أبي ذر رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. إخوة الكرام، اليوم إن شاء الله نقف حول هذا الحديث، وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصية مباركة. Ndugu zanguni katika imani, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Leo insha Allah tutasimama kuiangalia hadithi, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, maneno hali ya kuwa ni wasia kama alivyomuhusia sahaba wake Abi Dharr radhiyallahu anhu. Abu Dharr radhiyallahu anhu anasimulia kwa kusema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema kuniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallama, ittaqillaha haythuma kunt, muogope Allah, mche Allah popote uwapo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatilizishia, andamizia ovu jema ili hilo jema lifute ovu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na tangamana na watu kwa tabia njema. Huu ni usia wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa sahaba wake huyu, lakini ni wasia unatuhusu sote.
Na hadithi hii tumewahi kuizungumza katika membari hii, lakini alyawma insha Allah, leo biidhnillahi alkarim, sitaisherehesha hadithi hii, bali tutazungumzia na kusimama katika neno lake Mtume alayhi salam moja tu alipotueleza au alipomueleza sahaba wake Abi Dharr, alipomwambia wa atbi'i. Hiyo ndio nukta tutasimama nayo leo insha Allah. Kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa atbi', fuatilizishia. Ulama rahimahumullah wanaigawa au wanagawanya al-itba'u ala arba'ati aqsam, kule kufuatilizishia ni mamoja itakuwa jema kwa jema, au ni mamoja itakuwa jema kwa ovu, au kinyume chake. Maulama wanagawanya neno hili, wanasema katika hadithi hii inagawanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza maulama wanatueleza al-itba'u alhasanatu bilhasana, na hili ni jambo maalum mashuhuri katika sheria ya Kiislamu. Wewe kufanya jema, ukafuatilizishia jema, ukaandamizia jema, ukaendelea na wema, hili ni jambo maarufu mashuhuri katika Uislamu, bali lina asli jambo hili katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotueleza katika hadithi ya Abi Huraira, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahri. Mtume alayhi salam anasema katika maana hii ya kufuatilizishia jema kwa jema, mwenye kufunga Ramadhani, hadithi ni maarufu kwetu, kisha akaandamizia akafuatilizishia hiyo Ramadhani siku sita za mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahri, basi anakuwa yeye huyo au hiyo somu inakuwa kama vile somu iliyofungwa mwaka mzima, kwa sababu ya kufuatilizishia jema jema. Lakini sio hilo tu, ninyi mwafahamu maneno maarufu ya Mtume alayhi salam katika suala hili la kufuatilizia jema kwa jema, jema jema. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye aliyetueleza. Ukiangalia hata katika hizi swala, ziko swala za faradhi, inaweza ikaswaliwa swala ya sunna nyuma yake, au inaweza ikaswaliwa swala ya sunna baada ya faradhi. Huku ni kufuatilizishia jema kwa jema. Na ndiyo maana katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, munasaba katika jambo hili, anatueleza Mtume alayhi salam, hakika jambo la mwanzo kuhesabiwa mja katika zile amali zake siku ya Kiyama ni swala yake. Fa in saluhat, ikiwa swala yake imetengenekewa, aflaha wa anjaha, basi mja huyo atakuwa amefaulu, amefaulu mja huyo. Wa in fasadat, na ikiwa swala yake imeharibika, fakad khaba wa khasira, kwa hakika mtu huyo kenda patupu na amepata hasara. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salam. Kisha alayhi salam akatueleza, fa idha intakasa min salatihi shay, ikiwa mja itapungua katika ile swala yake ya faradhi chochote, au min faridhatihi shay'a, katika ile faradhi yake chochote, yaqulu ar-rabb tabaraka wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, undhuru hal li'abdi min tatawwu'in, Angalieni kwa mja wangu katika hiyo faradhi iliyopungua kwake, angalieni kwa mja wangu, je, ana sunna? Yani kama swala ya sunna, kama ni zaka basi sadakat, kama ni haji vile vile ziko sunna zake na umra yake. Mtume anasema kwa maneno ya Allah, Allah anasema pale ambapo faradhi yako itakuwa ina mapungufu, angalieni kwa mja wangu, je, ana sunna alizozifanya? Fayukammiluha min faridati, ikakamilishwa ile sunna, inakamilisha ile katika ile faradhi yake ambayo ina mapungufu. Iweje leo sisi tuko kinyume na haya? Tukiswali swala hapa za faradhi, hili sikusemi mzee, lakini ni jambo lipo. Wangapi tunaswali swala za faradhi hapa hatunyanyuki na kuswali sunna? Aya, tukudhanieni kheri basi, mkitoka hapa mnaenda kuswali majumbani kwenu, si ndio ndivyo mzee? Yeah. Wangapi ambao swala ya faradhi inaswaliwa, ananyanyuka, anaondoka, hana cha sunna, sunna ambayo itakuja kukamilisha katika faradhi zake. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salam, yanaashiria maneno haya kuna haja ya kuandamizia, kufuatilizishia jema kwa jema. Hili ni jambo la kwanza, na adila katika hili ziko tele. Jambo la pili, wanachuoni wanatueleza al-itba'u sayyi'ah bil hasana fahuwa khair, ni wewe kuandamizia, kufuatilizishia baada ya kufanya ovu, hebu andamizia jambo jema ili hilo jema lifute lile ovu, al-itba. Angalieni katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, pale aliposimulia ushahidi katika hili, anasimulia Ibn Mas'ud, jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya nabii Allah, ewe mjumbe wa Allah, inni akhadhtu imra'atan fil bustan, hakika mimi nimemchukua mwanamke katika bustani. Kwa maana mwanamke sio mkewe, amemchukua katika bustani, yeye mwenyewe anaeleza mbele ya mtume wa Allah. Faqabbaltuha, nikambusu mwanamke huyo, wa alzamtuha, na nikamkumbatia mwanamke huyo, walam af'al ghaira dhalika walam ujami'uha, na sijafanya kinyume na hayo, na wala sijastarehe naye mwanamke huyo, lakini nimefanya haya kumbusu, kumkumbatia mwanamke ambaye si halali yake. Yule bwana anamueleza Mtume alayhi salam, if'al bi ma shi'it, hebu nifanyie mimi kile unachotaka mjumbe wa Allah, nishakosea mimi. Hii ni imani. Anamwambia nifanyie mimi, nitekelezee mimi ile haki yangu, kile unachokiona wewe mtume na kutaka wewe mtume alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakumjibu chochote. Yule bwana akasimama na subiri jibu, akaondoka. Faqala Umar bin al-Khattab, qad satarahu Allah law satara ala nafsihi, huyu bwana Allah amemstiri, si ingekuwa bora ajistiri katika nafsi yake? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, katika riwaya imekuja faatba'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam basarahu, Mtume alayhi salam akawa anamwangalia yule bwana wakati anaondoka. Faqal, akasema Mtume alayhi salam, radduhu alayya, hebu mrudisheni huyo bwana kwangu. Faradduhu ilayhi, watu wakamrudisha yule bwana. Faqaraa alayhi sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salam akamsomea juu yake aya, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliposema aqimis salata tarafay an-nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah anasema simamisha swala katika ncha mbili za mchana, yani ile asubuhi na jioni. Hizi swala zinazopatikana hapa, swali Nasimamisha swala za katika nyakati za usiku. Innal hasanat, hakika mema, yudhhibna sayiat, yanaondoa maovu. Dhalika dhikra lidhakirin, na huo ni ukumbusho kwa wenye kukumbuka. Nini maana ya maneno haya? Nini maana ya maneno haya? Watakiwa wewe uandamizie, ufuatilizishie. Baada ya kufanya ovu, fanya jema. Allah subhanahu wa ta'ala anajua wewe ni mdhaifu, utakosea tu. Na ndiyo maana Mtume alayhi salam akasema, kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, si ndio hivyo? Na mbora wa yule mwenye kukosea, wale wenye kukosea ni wale wenye kurudi na kutubia kwa Mola wao. Wewe unajijua umekosea, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo fadhila ya Uislamu. Allahu adhim. Hii ndiyo fadhila ya Uislamu kwa Waislamu. Wangapi wanakosea? Wangapi wanakosea, wanafanya maasi, lakini hawataki kurudi nyuma, bali baadhi yao wakakata tamaa. Ndugu zanguni katika imani, hii ni vipengele viwili katika masala ya itibaa. Sehemu ya kwanza tumesoma al-itiba'u al-hasanati bil-hasana, sehemu ya pili al-itiba'u as-sayyi'a bil-hasana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa tunamalizia hutuba hii, tuna haja ya kuona ile kismu ya tatu na kismu ya nne. Mtu akitoka hapa awe na ujuzi katika mambo haya. Suala la kufuatilizishia ni suala muhimu sana katika Uislamu. Kismu ulama wanatueleza al-itba'u as-sayyi'ati bis-sayyi'a, kuna kufuatilizishia. Mtu kafanya uovu, anaambatanisha uovu, anaelekezea uovu juu ya uovu. Hadha min khusran, hii ni katika hasara. Yani kuna watu wako hivyo katika jamii hii, anafanya uovu wala hakumbuki kwamba yeye ni kiumbe wa Allah na atakuja kuulizwa na Allah katika uovu wake, bali anafanya uovu, ataendeleza uovu, atafanya uovu juu ya uovu wako. Angalieni hadithi maarufu mashhur, yale maneno ya Mtume alayhi salam alipomwambia Ali bin Abi Talib, ya Ali la tutbi'u an-nadhara an-nadhara, ewe Ali bin Abi Talib, usifuatilishie kuangalia ukaangalia tena. Kisha Mtume akamueleza, fa inna laka an-nadharata al-ula, hakika wewe huko kutizama kwa mwanzo hupati dhambi. Walaysat an-nadharata athania, lakini sio kule kutizama kwa pili kule. Yani umeangalia kama ni mwanamke huko barabarani, umeangalia, yatokea kwa sababu ndio jamii tunaishi nayo, watembea uchi wapo, lakini jalia wewe umeona, basi inamisha macho yako chini, na ndiyo sheria ya Allah. Lakini umeona ndiyo kwanza waelekeza tena macho yako, utapata dhambi. Na hili nawahusia vijana wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wainamishe macho chini. Nawahusia vijana kwa sababu wao ndiyo hasa mambo haya ndio wanazoea, bali inafika mahala vijana wanaonyeshana. Sisi tunaishi na nyinyi katika jamii hii, vijana wanaonyeshana mambo ya ajabu. Yani kama amepita binti mwanamke mfano amevaa uchi, basi vijana wanaonyeshana masia. Angalieni maneno haya, mnamfahamu Ali bin Abi Talib alikuwa anaishi katika zama zipi? Zama za stara, zama ambazo zimejawa na kheri. Lakini Mtume alayhi salam kamwambia maneno haya. Haya leo ole wenu wapandaji daladala, boda boda, mfano wake, watembea kwa miguu. Suala la kuona munkar, Kuona uovu hasa hasa wanawake. Umeona mara ya kwanza imepitikia hiyo, lakini wageuka tena waangalia, huu ni munkari juu ya munkari, na ni jambo halijuzu katika sheria ya Allah. Sehemu ya nne wanachuoni watueleza ni al-itba'u alhasana bisayyi'a, ni mtu kuandamizia jema alilolifanya, anaandamizia na ovu. Hadha min almuflisin, na huyu ni katika wale waliofilisika siku ya Kiyama. Huyu ambaye ni yule anayefanya jema alafu akafuatilizishia na jambo ovu, huyu ni katika wale waliofilisika siku ya Kiyama, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume alayhi salam alipowauliza maswahaba zake, atadiruna mal muflis, je, mnamjua ninyi maswahaba zangu ni nani aliyefilisika? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Maswahaba wakasema aliyefilisika kwetu sisi kwa mtizamo wetu ni yule mtu hana ndururu baba, hana kitu, hoe hahe. Huyo kwa mtizamo wetu ndio amefilisika. Qal, Mtume alayhi salam akasema almuflis min ummati, aliyefilisika kweli katika umma wangu, man yati yawm alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya kiyama bisalatin wa siyamin wa zaka. Atakuja siku ya kiyama ameswali huyo na amefunga na ametoa zaka, yani kwa maana khairi amezifanya. Fayati qad shatama hadha wa kadhafa hadha wa akala mala hadha, anakuja siku ya kiyama tayari amemshtumu maneno mengi huyu, lakini sio hivyo tu, amemsingizia zinaa huyu, sio hivyo tu, bali amekula mali ya huyu. Wasafaka dama hadha, isitoshe amemwaga damu ya huyu. Wa daraba hadha, na amempiga huyu. Mtume alayhi salamu anasema fayakhudhu hadha min hasanatihi, huyu aliyedhulumiwa atachukua katika yale mema yake. Wa hadha min hasanatihi, na huyu aliyedhulumiwa atachota tena na kuchukua katika mema yake. Fa in faniyat, na ikiwa yale mema yatamalizika, kabla an yuqda ma alayhi, kabla hajalipa madeni aliyonayo ya dhuluma kwa watu, ukhidha min sayyiat ashabihi, itachukuliwa yale maovu ya watu wake, wale watu waliowakosea. Fayutrahu alayhi, atabebeshwa nayo. Thumma turiha fi nnar, kisha atatupwa huyu katika moto wa Jahannam, kwa sababu huyu amefilisika kweli. Huyu ni nani huyu? Ni yule ambaye anaandamiza, yeye kafanya wema lakini anaandamiza baada ya wema uovu. Huyu amefilisika kwa hakika. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie kuwa katika hizi kismu mbili za mwisho, ni kismu zina hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'la wa a'lam wa aqimis salat.